Yes, Lord.
Esther sura ya 2 mstari wa 21. Esther, Biblia inasema ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bilithana na Tereshi, wangoje mlango, wakaghadhibika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia, naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa njia ya Mordekai, na jambo hili likachunguzwa. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina mama.
Na hakika ikapatikana. Hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yameandikwa katika kitabu cha taarifa ya mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakati Mordekai alipopata habari kwamba kuna watu walikuwa wanampelekea mfalme mikono wakiwa wameghadhibika, akampelekea taarifa Esther. Esther akalipeleka kwa mfalme. Lile jambo likachunguzwa kwa uhakika, ikathibitika kwamba ni ukweli, tukio limefanyika. Hawa watu wakatundikwa kwenye mti mpaka wakafa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Roho wa Bwana amechunguza, amechunguza, ana uhakika ya kwamba wewe umeonewa na adui.
Yesu. Yes, mama. Ndio. Hey.
Vipawa vyako vimeibiwa, pesa zako zimeibiwa, mahali ulipo si mahali pa raha yako.
Ndio. Yes, mama. Ndio.
Roho wa Bwana amechunguza hayo maroho upande wa baba yako, upande wa mama yako.
Yes. Leo. Yes, mama.
Leo tunayatundika kwenye mti, tunayatundika, tunayatundika kwenye mti, tunayalaani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho za ukoo upande wa baba, upande wa mama, tunazikataa, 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 tunazihukumu, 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 tunazihukumu kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.